Bila shaka umeona hiyo picha.
Ndiyo, nimeiona.
Huyo mtu kwa muda huu anaenda kufanya mauaji. Anaenda kumuua Lola. Nimeamua kukuachia wewe hili jambo. Utamalizana naye.
Sawa, nimekuelewa. Mimi nitalifanyia kazi hilo jambo. Wewe ondoka haraka hapa ili watu wasikuone. Kifimbo,
Na
wewe nenda nyumbani, mimi niache. Kuna sehemu nataka niende mara moja.
Taweza kweli?
Ndiyo, naweza. Kwa nini nisiweze? Wakati miguu ninayo na fimbo hii hapa inafanya kazi. Kwa wala usijali. Sawa?
Sawa.
Lola, swali swala zako za mwisho kabla sijakutoa kwenye ulimwengu wa jua.
Kaka Mbwela, ina maana wewe unaona?
Ndiyo, mimi naona. Tena naona vizuri sana. Najua utashangaa kwa nini eti mimi naona. Ila hii ni mipango tu ambayo imepangwa. Hao wako wengi sana ambao wanakuinda ili wakuue. Na sio wewe tu. Wewe na wenzako wote ambao mnasimamia ushahidi wa mdogo wangu mnatakiwa muuliwe. Hivyo basi, nimefanya hivi kwa sababu ya kuwatetea nyinyi na nimekunusuru hapa. Lakini sihitaji mtu yoyote ajue kwamba mimi naona na mimi ndio ambaye nimekusaidia mpaka huyu kuuawa hapa. Na sihitaji mtu yoyote ajue kwamba mimi naona na mimi ndio ambaye nimemuua huyu. Hii ibaki kuwa siri yako. Na kitu kingine cha kuzingatia, hautakiwi kutembea tembea ovyo ovyo. Aidha, unaweza kuhama kabisa katika huu mji ili waache kukuinda. La sivyo baki nyumbani kwenu, kwa sababu nategemea ushahidi wenu ndio ambao utasaidia kesi ya mdogo wangu.
Ni kweli nahisi jana zoezi lilishindikana, ila kwa muda huu ninaozungumza na wewe nahisi Happy kabisa upo kwenye matatizo, na unachotakiwa kukifanya ni kwenda kumsaidia.
Sawa. Nashukuru kwa taarifa. Ila kitu ambacho ninachokuomba, Kama umeamua kunisaidia mimi, basi kuwa makini sana, kwa sababu kutakuwa na watu ambao watakuwa wanakufuatilia na wewe aidha watakuteka au wakuue kabisa. Hivyo umakini unahitajika mkubwa sana. Lakini pia naomba uniwie radhi kwa kukuingiza katika majukumu ambayo sio ya kwako, ila naamini wewe utakuwa mstari wa mbele katika kunitetea mimi baadaye. Mimi niko tayari kwa chochote kile kitakachotokea mbele yangu, ili mradi tu kuwakomesha hawa ambao wanakandamiza haki na sheria.
Nimekuelewa.
Sawa.
Wewe mfulie hai. Nasikitika sana kukuwa binti mrembo kama wewe. Unajua muda kama ilibidi uwe nyumbani unampetipeti mmeo, lakini siwezi kuacha kukuua kwa sababu ya nguvu ya pesa. Pole sana mrembo, naomba nisamehe.
Ukiua kwa upanga, na wewe utakufa kwa upanga. Ndiyo. Kwa hiyo sikuona jinsi, sikuona sababu, na nimefanya hivyo makusudi kwa sababu wao walikuwa hawana nia njema na mimi. Ningefanyeje? Eh? Kama wewe ungefanyeje? Imenibidi mimi nifanye hivyo. Nifanye hivyo kwa sababu ya familia yangu. Nifanye hivyo kwa sababu ya ndugu zangu, kwa sababu watu wote walinitenga. Wewe mwenyewe ulinitenga, jamii ilinitenga, ilinibidi nifanye hivyo kwa sababu sikuwa na mtetezi yoyote. Walionizunguruka wote walikuwa ni maadui. Hata yule ambaye nilikuwa nampenda, kumheshimu na kumthamini, pia nilikuwa nikimwamini sana katika maisha yangu, lakini alinitenga, alininyanyapaa, aliniacha. Kweli mi muuaji, ya mi muuaji, na nina uwezo wa kusema sehemu yoyote kweli niliua. Tena nilishika bastola, nilipewa, lakini mimi ndiyo ambaye niliitafuta hiyo bastola. Niliitafuta kwa sababu nilinde maisha yangu, nilinde familia yangu. Pia Wanda, wewe hujui kiasi gani mimi naumia. Leo hii mdogo wangu ana ujauzito wa watu wanne, lakini watu hao leo wako jela. Leo hii mdogo wangu anawindwa ili auliwe. Kwa kosa gani kubwa ambalo alikuwa akilifanya? Ni kweli mi muuaji, mi gaidi, mi katili. Wanda, mi ni katili sana. Hata wewe nilikuwa naanza kukupigia plani ya kukuua kwa sababu ulikuwa unapita kushoto ya mkono wangu.
Na sina imani na mwanasheria yoyote kwa sasa, kwa sababu nawaona wale wale tu wanatumia elimu zao kuwakandamiza wanyonge. Kesi hata kama mtu anashinda, lakini wanachukua madhaifu na kutengeneza kuwa ushindi kwa mtu mhalifu.
Mbwela, nakuonea huruma sana, ila hukutakiwa kufanya hivyo. Mbona sheria ipo, na sheria ni kwa watu wote. Usiseme ni kwa wenye pesa, hata kwa wanyonge.
Wanda, ni kuamini nini eh? Sio wewe ambao walikuteka wakakupa vitisho, sio wewe ambao walihitaji kuutoa uhai wako baada ya kuwa unanitetea mimi, sio wewe ukaamua kuungana nao kwa sababu alikupa vitisho.
Nilikuwa nyuma yako, ingawa ulikuwa unanichukia, ulikuwa unadhani labda nimekutupa mkono.
Inaonekana hii kesi imekuwa nzito sana, mpaka imefikia stage wanakuteka. Inakupasa uwe makini. Na mpaka sasa unafikiria nini?
Mimi ninachokifikiria kwa sasa, nataka nikae mbali na ile familia,
Kwa nini iwe hivyo?
nataka nikae mbali na Mbwela. Lakini nikisema hivyo simaanishi kwamba nawatupa mkono. Hapana, badala yangu mimi nataka usimame wewe, kwa sababu ninakuamini. Wakati tupo shule tumefanya vitu vingi, kwa sababu ninakuamini wewe ni smart, mwanamke shupavu, kwa hili najua utafanya.
Sawa, mi sina kipingamizi juu yako. Mi nawe ni marafiki na lazima tusaidiane kwa changamoto yoyote, kwa sababu najua ugumu wa kazi yetu na ndo kazi tuliyosomea, hatuwezi kuikimbia wala kuiepuka. Na kingine, kabla sijaanza kazi yako, inabidi unipe information kamili kuhusu Mbwela na familia yake, ili nijue urahisi na ugumu wa hii kazi yangu, ili nijue nawezaje kuiperform vizuri.
Hili jambo linatakiwa liwe la siri sana, haitakiwi mtu yeyote kujua kama mimi na wewe tunashirikiana. Ndio maana nimekuambia nataka niwe mbali na Mbwela, alafu mimi nitakuwa karibu na wale maadui, alafu baada ya hapo nahisi tutaweza kukamilisha jambo letu vizuri, kwa sababu kuna data nitakuwa nazichukua kwao na kuletea wewe.
Basi sawa, wewe utakuwa unanipa information kamili kwa sababu unajua vizuri ile familia, na lazima tutumie vizuri elimu zetu. Wazazi hawajakosea sisi kutupeleka shule. Nadhani nakumbuka tulivyokuwa chuo, tulikuwa tuko smart sana na hatujawahi kushindwa na jambo, na imani tutashinda.
Ndio maana nikakufuata wewe. Lakini jambo la kwanza natamani nikupeleke kwenye
Napata matumaini kazi yetu inaenda vizuri sana na kila kitu kitakaa sawa.
Nashukuru sana na imani na wewe, lakini kama nilivyokuambia, kuwa makini, mtu yeyote asijue kama tunashirikiana.
Niko makini kuliko hata umakini wenyewe, na hakuna mtu yeyote atakayelijua hili. Lakini kwa nini usimshirikishe Mbwela? Kwa nini usimwambie ukweli wote kwamba upo pamoja na yeye na unapambana kwa ajili yake, ili asizidi kuwa na mashaka juu yako? Kwa sababu kwa sasa hivi nilichochunguza, Mbwela anakuchukia sana sana.
Nakuelewa, lakini nahisi huu muda sio muda sahihi, na najua ananichukia sana, lakini wakati utafika atajua nia yangu sio mbaya.
Mimi dhamira yake ni nzuri sana kwake.
Sawa, uwe na siku njema.
Asante.
Sisi wenyewe imetushangaza sana, imetushangaza mno. Na yule Lola hatujamkuta eneo la tukio.
Lola yupo hai, na baada ya kusikia hili tukio nilijaribu kumtafuta kuzungumza naye, ingawa sio rahisi kumpata kwa sasa, ni vigumu sana, ila nilivyozungumza naye na kumuuliza ni nani alihusika katika hilo tukio, hakutaka kuniambia.
Na kwenye listi ya madam kuna watu wawili lazima wauawe, lazima ni Lola na Happy.
Happy. Na vipi mpango ya kumuua Happy ipo tayari?
Hii itakuwa mbaya kwa madam hii. Nilijaribu kumpeleka mpaka yule askari kule, akamwongea na madam. Na hila tatu linamchanganya madam ni kuhusu bastola yake ambayo imeshikiliwa na askari iliyokutwa eneo la tukio, ile bastola.
Basi sawa, wewe kazungumze naye, alafu tutaendelea kuwasiliana tujue ni nini kinaendelea. Tutaonana tena. Nilitekwa ndio, lakini sikukubali kuwa upande wao. Nilikuwa karibu yao ili nijue mipango yao, nijue mbinu zao, ili nijue ni namna gani ya kudili nao, lakini sikuwahi kuwa mbali na wewe.
Basi Wanda, inatosha, inatosha. Kwa nini hukuniambia mapema yote hayo, ili na mimi nikaingiza nguvu yangu kwako? Kwa nini hukuniambia eh? Na badala yake ukawa unaniigizia chuki kwangu. Kwa nini uliamua kunificha? Ni sawa, ulikuwa ukichunguza, ulikuwa ukihitaji kuwa karibu nao ili upate data zao, lakini kwa nini hukuniambia?
Sikukwambia na najibu unalo, kwa sababu hata wewe hukuniambia kwamba wewe sio kipofu.
Basi sawa, umeshachelewa. Nimefanya maamuzi ambayo sio sahihi, na wewe pia umefanya maamuzi ambayo sio sahihi. Mimi sasa ni mtuhumiwa, ingawa bado sipo katika mikono ya sheria, lakini kwa yote ambayo nimeyafanya na nitakayoyafanya, najua tu nitaiacha familia yangu, lakini nikiiacha familia yangu nitaenda kudili na wale ambao wako jela, ambao walimpa maumivu makali mdogo wangu na walompa ujauzito mdogo wangu. Labda nisifungwe, lakini nikifungwa nitaenda kudili nao.
Mbwela, nakuomba na ninakusihi usiendelee kufanya mauaji. Sheria ipo kwa ajili ya kila mtu.